Tuna viongozi wengi hapa, tuna maulamaa wengi. Waislamu wa Tanzania na Uislamu uliopo Tanzania una haki zake kwa Waislamu. Waislamu wa Tanzania na Uislamu wenyewe una haki zake kutoka kwa Waislamu. Haki ile ni zaka. Zaka ni haki ya Uislamu, ni haki ya Waislamu, ama sivyo jamani? Leo ukiwauliza wengi hawatoi zaka, si kwa sababu hawataki. Wengi hawatoi zaka kwa sababu hatuna mfumo wa kulisimamia jambo hili. Wapo Waislamu wenzetu wa nchi mbalimbali ambao wameweka mifumo hii na wanaisimamia, na Uislamu unapata haki yake, Waislamu wanapata haki zao. Ndio maana katika nchi za wenzetu wengine mwalimu wa madrasa analipwa sawa sawa na mwalimu aliajiriwa serikalini au aliajiriwa pahala pengine, kutokana na nini? Na haki hii. Na bahati mbaya sasa hili sio huku tu, hata kule Zanzibar ndio tunahangaika nalo sasa hivi. Lakini tumeona, binafsi mimi nimewahi kutembelea katika baadhi ya nchi, wanatafuta pahala kwa kile wanachokikusanya kwenye nchi yao, kwenye mifumo kama hii wapeleke kuwasaidia Waislamu walioko katika nchi zile. Na ni pesa si haba, ni pesa si kidogo. Na hili ndio itajenga Tamta, itajenga Shamsia, itajenga na mengine. Tulipofanya juhudi ya mwanzo kule Zanzibar, walijitokeza baadhi ya watu wakalipa shilingi milioni 500 watu wawili tu, na wakasita kwa sababu aliona kwamba hapajakaa sawa, lakini watu hawa wawili tu kati ya wengi. Ndio maana sasa hivi tunafanya juhudi ya kusema lazima tuwe na chombo madhubuti kisimamie hii. Sasa hivi imekuwa bahati mbaya, hata wengine wanaotoa, wengine wamefanya ni mradi. Wako watu waadilifu, kuna wengine si waadilifu, wanapewa hizi wanafanya wenyewe wanavyotaka, umekuwa ni miradi yao binafsi. Huo ndio ukweli, tuambizane wakati mwingine, au vipi? Lakini tutakapokuwa na chombo madhubuti, nasema Uislamu utapata haki zake, Waislamu watapata haki zao.